Fala ajaba, wala hakuna ajabu, an yakuna husnul khuluqi, kuwa hii tabia njema, ghayata al-abdi listikmali sifati alhamida, ni lengo la mwanadamu kwa ajili ya kukamilisha sifa zilizokuwa nzuri. Wakad kana imamu al-anbiyai fi husni al-khuluqi, na hakika amekuwa kiongozi wa mitume, kiongozi wa manabii kuhusiana na jambo la tabia njema. Ala alqimmati shamikha, yupo katika kilele cha juu, yupo katika sehemu ya juu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakana kama qala anhu rabbuh, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kama alivyomzungumzia yeye Mola wake mlezi katika kitabu chake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kutuonyesha tabia njema ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema Allah jalla fi ula, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako Muhammadi uko juu ya tabia njema. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasafishwa na Allah jalla fi ula. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapigwa muhuri na Allah jalla fi ula. Allah akisema hakika yako wewe Muhammadi uko juu ya tabia njema. Hii ni Suratul Qalam aya nambari 4. Wa ma'a dhalik, pamoja na hayo, la yanfaku yad'u rabbahu fi qiyami al-layli biqawli, hakuwahi kupitwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimuomba Allah jalla fi ula katika kusimama kwake usiku wakati wa kufanya ibada, akiwa anayasema maneno haya kumwambia Allah jalla fi ula, Allahumma hdini li ahsani al-akhlaqi, ewe Mwenyezi Mungu nipe muongozo mimi, ewe Mwenyezi Mungu niongoze mimi mtume wako mimi Muhammadi, niweze kuwa na tabia iliyokuwa nzuri, niweze kuwa na tabia iliyokuwa njema. La yahdi li ahsaniha illa ant, hakuna mwenye uwezo wa kuweza kumuongoza mtu kufikia malengo ya kuwa na tabia njema isipokuwa ni Allah jalla fi ula. Yule ambaye unayemuona katika mgongo wa ardhi anasifika na tabia njema, anasifika na tabia ambayo ni nzuri, tambua hakuwa na uwezo wa kujiongoza kufikia mahala pakuwa na tabia njema isipokuwa Allah jalla fi ula. Ndiyo katia uwezo wake, ndiyo katia taufiki yake, mpaka mwanadamu yule leo anasifika na tabia njema. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha sisi wafuasi wake, kama yeye ambaye amesafishwa na Allah yupo juu ya watu wenye tabia njema, lakini hakuwahi kupitwa hata siku moja kwenye qiyamul layl. Anamuomba Allah jalla fi ula aweze kumuongoza awe na tabia njema, kwani hakuna mwenye uwezo wa kumuongoza mtu kuwa na tabia njema isipokuwa ni Allah jalla fi ula. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha wafuasi wake tuwe na jambo kama hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye dua yake anaendelea akiomba, wasrif anni sayyi'aha, na uniepushe mtume wako na tabia chafu au tabia ambayo ni mbovu. La yasrifu anni sayyi'aha illa ant, hakuna mwenye uwezo wa kuniweka mbali na tabia chafu isipokuwa wewe Allah jalla fi ula. Hii ni dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kila anaposimama qiyamul layl, kila anaposimama wakati wa tahajjud, ni dua ambayo alikuwa anaiomba kwa Allah jalla fi ula. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 771. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Tirmidhi Utaipata kwa nambari 3423. Yatlubu min rabbihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatafuta kutoka kwa Mola wake mlezi, ayurshidahu lisawabi al-akhlaqi, ili ampe mwongozo kwa ajili ya kuwa na tabia njema, wayuwafiqahu litakhalluqi bihi, na ili ampe nguvu mtume wake aweze kuzifanyia kazi tabia njema kama hizo, wa an yasrifa anhu qabiha al-akhlaqi, na Mwenyezi Mungu aweze kumweka mbali na kumwepusha na tabia zilizokuwa chafu, wa madhmuma sifati, na tabia ambazo au sifa ambazo ni chafu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hayuko radhi nazo. Wayubida dhalika anhu, na amweke mbali na mambo kama hayo. Maa annahu ala khuluqin adhim, pamoja na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko na tabia ambazo ni nzuri zaidi. Wama anna khuluqahu alquranu alkarim, pamoja na kwamba tabia zake Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Qur'an, lakini alikuwa na sifa ya kumuomba Allah jalla fi ula. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, akhbara Sa'd ibn Hisham ibn Amir annahu sa'ala Aisha radhiyallahu anha, ametoa habari Sa'd mtoto wa Hisham mtoto wa Amir, annahu sa'ala Aisha, hakika yake yeye alimuuliza mama Aisha radhiyallahu anha, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee yeye. Faqala, akasema Sa'd, ambiini an khuluqi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mama Aisha, ebu nipe habari na mimi nieleze mimi kutokamana na tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa ni masahaba ridwanullahi alayhim, walikuwa na tabia, walikuwa na hamu na pupa ya kutaka kujua tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka ameamua kwenda kwa mke wake ambaye ni mama Aisha radhiyallahu anha, akimwambia ebu nipe habari nami nieleze tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalat, akasema mama Aisha, alasta taqra'u alqur'ana, je, wewe hauisomi Qur'an? Qultu bala, nikasema naisoma Qur'an. Qalat, akasema mama Aisha, fa inna khuluqa nabiyillahi alqur'anu, hakika ya tabia ya mtume ni Qur'an. Allahu akbar. Jawabu fupi, jawabu ambalo ni dogo, lakini limekata kiu cha sahaba ambaye aliyeuliza swali kama hili, kwamba yale mazuri unayoyaona ndani ya Qur'an ambayo tunaambiwa tuyafanye na Allah jalla fi ula, ndiyo tabia njema ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yale mabaya ambayo Qur'ani imetukataza na kutukemea tuwe nayo mbali, Mtume sallallahu alayhi wasallam pia amejitenga nayo na kujiweka mbali nayo. Hii ndiyo tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 746. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 1342. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa idha kana an-nabiyyu min husni al-khuluqi bihadhihi al-mathaba, na anapokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na tabia njema yuko katika hali hii, yuko katika kiwango hiki, fakaifa yasna'u almuslim, vipi atafanya Muislamu? Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye tabia njema yuko kwa kiwango kikubwa kiasi hiki, mimi na wewe ambao hatujasamehewa madhambi yetu yote, ambao kila uchao tunateleza, tunamuasi Allah jalla fi'ula, tunatakiwa tuweje katika upande wa tabia njema?